Nisamee usikilize maneno uifikishe mwisho. Tunajivuna na vitu vya dunia, wao manyumba, magari, tulivikutaka na tutaviachaka. Sikiliza kitu kya maana tena kya muhimu sana mu maisha ya mwanadamu kufahamu na kujua. Hapa tuko tunaongea neno la Wathesalonike wa kwanza sura 4 na mstari wake wa 15. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wale waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Mtoto wa Mungu, hii ni ole sana na kilio na kusaga meno wakati utajikuta parapanda inalia, sababu iko karibu kulia. Sasa hivi parapanda iko karibu kulia. Wakati utajikuta parapanda inalia, alafu unajikuta umebakia, utalia na kusaga meno, sababu hutaweza kujiokoa kwa damu. Eti wakukate lisikio ungali unamwamini Yesu, wakukate mguu ungali unamwamini Yesu, wakutoshe licho ungali unamwamini Yesu. Sijue kama utaviweza. Hii ni wakati wa neema. Mungu atusaidie sana. Pokea hii neema yenye ingali ya kumpokea Yesu. Kuwa na Bwana Yesu ndani ya maisha yako. Okoka, amua ili uje kufufuliwa katika ufufuo wa uzima ama kuaibika. Danieli naye anasema mstari wa 12 na sura 12 na mstari wa pili anasema, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi na nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu na kuwadharauliwa milele. Kupata uzima wa milele unavichagula saa hii gisuko na viniona. Amua saa hii umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapana kuchanga changa kuingia mu vya dunia na vya Mungu. Uzini uende kukanisa, uimbe uende kukanisa, uibe uende kukanisa, ukwe unajipakala pakala vya kujifanya kujibadilisha badilisha uende mkanisa. Amua Yesu mzima saa hii, chagula njia ya uzima yenye utawezaka kufufuliwa kupata raha ya milele. Usikake kufufuliwa kupata aibu ya milele. Watu aseme mtu akikufa inaisha bongo, ukikufa njo vinaanza. Mungu akusaidie na Mungu akupe mwisho mzuri na chaguo nzuri. Amena.